Atueleze neno la Mungu na tutaendelea kuanzia hapo. Karibu sana. Mpatie makofi anapokuja tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu, Bwana asifiwe. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juu ya jamaa zake na masahaba zake na watu wema, zangu mliohudhuria hapa katika kikao hiki maalum ajili ya ibada ya shukrani kwa Allah kupitisha salama katika uchaguzi uliopita na baada ya uchaguzi. Kwanza kushukuru Allah kutukutanisha sote na pia kutukutanisha pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto na Waziri Mkuu Bwana Musalia Mudavadi na viongozi wote ambao wamejumuika pamoja. Tushukuru Mwenyezi Mungu na Allah nyote awajaze khair na sote pamoja inshallah taala. Mimi nataka nitoe wasia mfupi inshallah, vile Allah tabaraka wa taala alivyotuumba na kutuleta hapa duniani na vile Allah mwenyewe alivyoiweka hii dunia kwetu sisi, aliiweka kivipi. Jambo la kwanza, kama tujuavyo katika maandiko yote ya vitabu vyote, Mwenyezi Mungu ametuelezea kwamba sisi sote ni wana wa Adam, na Adam alayhi salam aliumbwa na mchanga, na Adam alayhi salam alipoumbwa aliwekwa katika pepo, ndugu zetu wanasema bustani ya Edeni. Kwa ufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu alitutakia sisi maisha mazuri, hakututakia duniani tuishi maisha mabaya. Isipokuwa kulitokea tayari mtihani mwanzo mapema. Wakati gani? Wakati yule muovu Ibilisi alipopeleka tayari mabaya yake pale pale, na tayari majaribu yakaanza, na matokeo yake ikawa sasa Nabii Adam alayhi salam na mama yetu Hawa aje hapa sasa tuweze kuishi dunia hii. Mahali nataka tukumbushane ni kwamba jumla ya kuwa tuliletwa hapa kupitia baba yetu Adam na mama yetu, lakini Allah alituambia katika aya tukufu ya Qur'ani, nitaisoma kwa Kiarabu ni tafsiri kwa Kiswahili. Fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mimi Mungu nitaleta ujumbe wangu katika dunia, kwa maana nitaleta mitumi, nitaleta vitabu vyangu. Atakayefuata ujumbe wangu, kwa maana atakayeniamini mimi Mungu na akafuata amri zangu, basi yeye hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni. Hapa tayari tuonyeshwa wazi kwamba tukizingatia vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, tukitekeleza vile dini zinavyotuongoza, hakutakuwa na hofu wala na huzuni, hakutakuwa na matatizo wala mikosi wala shida. Alafu Nabii Ibrahimu alayhi salam alipotumwa kwenda katika jangwa kukaa na mama Hajar na mtoto wake Ismail alayhi salam, kitu cha kwanza aliposhuka pale aliomba amani. Katika aya suratu Ibrahim, sura hii ni ya 14 katika mipango ya sura katika Qur'an tukufu, aya ya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, na Ibrahimu alayhi salam aliomba dua. Dua aliomba alisema, Allahumma ij'al hadha albalada amina, e Mungu jalia hapa uliponiweka mimi pawe na amani. Hapa tujifunza kwamba ukiishi mahali dunia hii, tukiishi Kenya hii, tukiishi popote pale tunapoishi, jambo la kwanza tuzingatie amani. Tukizingatia amani ndio Mwenyezi Mungu anafurahika. Tuangalie huyu Nabii Ibrahim ambaye ndugu zetu wanamuita baba wa imani, sisi tunamuita baba wa mitume. Yote ni mamoja, kwa sababu yote ni maandiko na yote yanaelekeza katika imani ya kumwamini Nabii Ibrahim kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni baba wa imani. Nabii Ibrahim alayhi salam, kitu cha kwanza hakuomba kingine, aliomba amani. Na tuangalie baada ya kuiomba amani, Allah alibariki kizazi chake. Nabii Ibrahim alayhi salam alimzaa Ishaq, akamzaa akapatikana mjukuu Yakubu, mpaka kina Yusufu na wengine. Na kizazi kilihifadhika, kizazi kiliendelea mpaka huyu Nabii Muhammad sallama na Nabii Isa, wote walitokana na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sababu Nabii Ibrahimu aliomba amani na Mungu kaleta amani na kuzingatia amani. Na kisha kwenye aya nyingine Katika sura ya 16 aya 112 inaitwa Suratul Nahl, sura ya nyuki. Hiyo sura ina jina la nyuki. Lakini Allah tabaraka wa taala hii aya ya 12 anasema, baada ya kutuelezea mengi katika sura hii, na Mwenyezi Mungu anatoa mfano, anakupigieni mfano wa kijiji kilichokuwa na amani, kilichokuwa na utulivu, ikawa Mwenyezi Mungu anawapelekea riziki zao kwa njia mzuri, wakitembea kidogo riziki hii, wakiamka riziki hii, wakilala riziki hii. Kwa hivyo ndugu zangu, ili sisi nasi katika nchi yetu ya Kenya uchumi uinuke, ni lazima kwanza tuwe na kitu kinachoitwa amani. Sisi ni wananchi wa nchi moja, sisi sote ni wanadamu, baba yetu ni Adamu vile vile. Sisi sote tuna imani ya kujua kuna Mungu, tunamwamini Mungu. Itakuwa ni hatia, itakuwa ni makosa tumkubali shetani atuvuruge, atuharibie ile amani yetu, na hali sisi ni watu duniani tuna sifa ya amani. Kwa hivyo sisi kama wahubiri, kama ndugu ambao tunaongoza maneno kuhusu imani ya kiroho, tunaomba sote kama wananchi wa nchi ya Kenya, ule utamaduni wetu ambao Mungu alikuwa anaupenda sana, utamaduni wa amani, utamaduni wa undugu, utamaduni wa kusaidiana, na hii nchi itapiga hatua wakati sisi sote tumezingatia amani. Na kuna aya nyingine pia Mwenyezi Mungu anasema, enyi wanadamu, nimekuumbeni kutokana na mke mmoja na mume mmoja, nimekufanyeni makabila na mataifa ili mjuane, mtukufu wenu ni yule anayeogopa Mungu. Hapa tayari tunaambiwa hakuna ukabila, hakuna urangi, hakuna udini, hakuna utaifa. Sote tutokana na Adamu na Hawa, sote tumewekwa makabila tofauti ili tujuane tu. Hawa kama majina tu, jina lako wewe ni fulani na mimi jina langu ni fulani, huyu mkabila hii, huyu mkabila hii. Kwa hivyo chuki za kikabila, chuki za kirangi, chuki za kidini, haya ni mambo ya kishetani yanaweza kutuharibia. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema walipokanya neema za Mwenyezi Mungu, walipozikataa, na neema ya kwanza hapa aliyomaanisha Mungu ni amani na utulivu. Hii aya katika sura ya 16 aya 112, nataka kila mmoja hapa mahali akapangalie kwa makini katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema walipokufuru neema ya Mungu, kwa maana walipomkataa Mungu amri zake, kukaa kwa amani, walipoanza vurumai, basi Mwenyezi Mungu anasema fadhaqaha Allahu al-ju' wal khawf. Mwenyezi Mungu aliwapelekea njaa na hofu. Hofu kwa maana ya vita, magonjwa, shida. Kwa hivyo tukitaka nchi iinuke kiuchumi, nchi iimarike, lazima tukubali kuishi kwa amani. Na amani, ndugu zangu, hainunuliwi. Amani ndani ya moyo wako uwe na amani. Yeye Mwenyezi Mungu katika majina yake 99, katika sisi imani ya Kiislamu inatuambia majina ya Mungu ni 99. Jina moja Mungu anasema yeye Mungu ni amani. Kwa hivyo, na katika mafunzo tumefundishwa kila tukiswali tukimaliza, kuna dua tunaiomba, tunasema e Mungu, wewe ni amani, kwako wewe yatoka amani, kwako wewe yarudi amani, tuhuishe katika amani, utufishe katika amani, tukifa ututie katika nyumba ya amani. Hii yote nini tumefundishwa? Ili kusiwe na kasoro ya sisi kubaguana kirangi, kichuki wala kikabila. Na ndugu zangu, uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yoyote anayepewa uongozi lazima tumkubali kwamba ni kiongozi. Hii uongozi ni sunna. Hao mitume wa Mungu walipewa na Mungu uongozi, na katika malaika pia kuna mkubwa wao, pia kuna kiongozi wao. Kwa hivyo tukiheshimu kiongozi, tukikubali kuongozwa na kufuata muongozo tunaongozwa na kiongozi, tutaona nchi yetu itaimarika kiuchumi, itaimarika kimaendeleo kwa kila kitu. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu sote kama wananchi wa Kenya atujalie tuwe na imani ya kujua kwamba ndugu yetu Dr. William Samoei Ruto ni rais ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua. Mwenyezi Mungu ajalie sote tuwe na imani hiyo na tukubaliane atuongoze na tumpe time inshallah taala. Mungu ampe afya, amzidishie hikma na maarifa. Sote tukubali kuongozwa na yeye, na inshallah kwa nguvu za Mungu tutaona uongozi wake. Tayari tumeona dalili. Kenya ilikuwa na ukame mkali. Ndugu yetu Rais Ruto kuingia, Allah amegeuza hali. Sasa hii chakula kimeanza kuonekana kila mahali, na Allah amjalie kila la kheri, na sote tuwe na imani, tusiwe na vurugu, tusiwe na vita, tusiwe na chuki wala tusiwe na ubinafsi. Allah ajalie kila la kheri, na viongozi wetu wote wanaoshirikiana naye Allah awakuze kwa kheri na adumishe katika amani na sote pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muongeze makofi mazuri Sheikh Faraj Abubakar kwa ajili ya hiyo hotuba ama hayo mahubiri mazuri. Basi singetaka.